Ya ndengu hapa chini. Ni kweli ama si kweli? Alafu tupande na kila mtu. Tuanze chini alafu tupande na kila mtu. Tuanze bottom, alafu tuende up. Bottom, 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 bottom. Wapi watu wa bottom hapa? Naona mko chonjo sana nyinyi watu wa hapa Marimanti. Ala. Network yenu iko juu sana. Muko rada mbaya sana. Ai. Yaani mko rada kiasi hiyo. Mmesema tuanze bottom up. Swali ya mwisho. Niko na swali moja ya mwisho. Mtanisaidia kujibu? Marimanti, mtanisaidia kujibu? Si mnajua sisi tunashindana na ile mtu ya kitendawili. Ule mtu ya risasi moja. Si mnajua huyo jamaa? Sinajua mtashindana na yeye. Mimi nauliza nyinyi, hiyo mashindano ni mashindano ya urembo ama ya kazi? Si ni ya kazi? Na kila mtu anapimwa na ile kazi amefanya. Ni kweli ama si kweli? Si alikuwa prime minister ule mtu? Si mimi nimekuwa deputy president? Si kila mtu amepata nafasi ya kuongoza? Sasa mimi nataka niwaulize, tuache ile ya Kenya, ile ya Kenya ni mingi. Wacha tuongee ya Tharaka hapa, Tharaka Nithi. Hii barabara iko hapa. Si mimi ndio nilikuja kuanzisha hii barabara? Si tumejenga kilomita 250 hapa Tharaka? Si stima mulikuwa naye watu 9,000. Si saa hii imefika watu 55,000. Ni kweli ama si kweli? Hamukukuwa na ICU hapa, tumeweka milioni 400. Ni kweli ama si kweli? Hapa hamukukuwa na college hata moja. Saa hii muko na Tharaka Technical, muko na ile Chuka Igamba Ng'ombe, muko na ile ya Mara, muko na University ya Tharaka. Ni kweli ama si kweli? Sasa mimi nauliza nyinyi, kazi ya Bwana Kitendawili hapa Tharaka Nithi iko wapi? Kazi yake iko wapi? Kitendawili amefanya kazi gani hapa Tharaka Nithi? Kuna mahali popote aliunganisha stima? Amepanga masomo ya watoto wenu? Amepanga matibabu ya watu wenu? Hata sadaka peke yake kanisani amelete. Sasa huyu mtu ni wa kwenda nyumbani ama si wa kwenda nyumbani bwana? Si nyinyi mliniambia nyinyi ndio mtaamua? Kura yenu ni ya Kitendawili hana kazi ama ni ya Hasla mnaona kazi yake? Kura yenu ni ya nani? Hebu nione kura ya Hasla hapo, nione kura ya Hasla. Harambee! Mnakubali tuunde hii serikali pamoja ambaye inaelewa lugha ya mwananchi wa kawaida? Si mulisikia ule mzee wa kitendawili kwa sababu ajui Kenya inaenda wapi. Ati anasema ati atafunga biashara ya mtumba. Unaona vile hii dunia iko na kiburi. Kwanza alituambia ati watu ya bodaboda ati ni wakora. Akatuambia ati mama mboga ati ni takataka. Ati sasa amekuja akasema hata wa mtumba ati wanauza nguo ya maiti. Sasa mimi nauliza nyinyi, si hii kiburi hii lazima tumalizane nayo tarehe 9 mwezi wa 8? Wewe my friend, hata kama kwenu ulizaliwa ukivalishwa tai ama unavalishwa suit, mimi nilivaa nguo ya mtumba, lakini mimi ni naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya saa hii. Kwani iko shida gani kuvaa mtumba? Sijui kama tunaelewana. Hii kiburi lazima tumalizane na hii kiburi. Ama mnasemaje watu wa Tharaka? Tunakubaliana? Tumekubaliana? Tutatembea pamoja. Tumekuja hapa kwa unyenyekevu kuomba kura yenu. Mtatupatia kura yenu jameni? Kura yenu mtatupatia? Hebu ni wale wanasema kura yetu. Huyu Muthomi Njuki mtatupatia awe gavana wa sehemu hii? Hebu nione kura ya Muthomi Njuki, nione kura ya Muthomi Njuki. Na huyu jamaa anaitwa Mo Fire. Huyu Mo Fire anatosha kuwa seneta wetu jameni. Wapi kura ya Mo Fire? Wapi kura ya Mo Fire? Wapi kura ya Mo Fire? Na mama wetu wa county, mama wa county huyu Kaviriviri anatosha. Hebu nione kura ya Kaviriviri. Tuko na mama.